Sasa mtu amekuwa katika mwili wa Kristo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuwa mmoja wa mwili wa Kristo wakati unabatizwa. Roho wa Mungu anatuunganisha pamoja kama mwili mmoja. Mtu aseme amen. Ah, haleluya. Ambie mwenye umekaa na yeye, tuko katika mwili mmoja. Ah, haleluya. Roho wa Bwana anatufanya tuwe mwili mmoja. Hata kama kuna viungo vingi ama watu wengi, tunakuwa kitu kimoja. Ah, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Tunakuwa kitu kimoja. Kama vile tunasoma katika Wakorintho wa kwanza 12 kwamba kama vile mwili una viungo vingi, hivyo viungo vingi vinafanya mwili unakuwa mmoja. Bwana asifiwe sana. Sio miili mingi, lakini mwili ni mmoja hata kama una viungo vingi. Ah, haleluya. So utagundua kwamba kila kiungo kwa mwili wako, kwa mfano, kina kazi kinafanya. Paulo analinganisha mwili wa Kristo na mwili wa kawaida wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kama vile mwili wa kawaida unavyofanya kazi, ndivyo hivyo vile mwili wa Kristo unavyofanya kazi. So wakati unampokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, wewe unakuwa mmoja katika mwili wa Kristo, na pale unastahili kufanya kazi fulani. Bwana asifiwe sana. Kila kiungo kwa mwili ya mwanadamu kina kazi kinafanya. Ah, haleluya. Haleluya. Kila Mkristo anastahili kufanya kazi fulani katika mwili wa Kristo. Wewe una kazi yako hapa kanisani ambayo unastahili kuifanya. Ah, haleluya. Wewe angalia tu ni kazi gani hiyo unastahili kuifanya, na ile kazi ambayo unastahili kuifanya ni ile kazi ambayo ukiifanya haung'ang'ani kuifanya, haung'ang'ani kuifanya. Namba 2, ukiifanya unaridhika. Ah, Bwana asifiwe sana. Ni kama vile viungo vya mwili having'ang'ani kufanya ile kazi vinafanya. Mkono haung'ang'ani kufanya kazi yake, unafanya tu kazi yake kiasili bila kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. So kila kiungo kinastahili kufanya kazi yake bila kung'ang'ana. Haustahili kung'ang'ana kufanya kuimba, haustahili kung'ang'ana kufanya kazi unayofanya kanisani. Unastahili kuifanya kwa furaha. Bwana asifiwe. Kama kwamba unamfanyia Kristo mwenyewe. Praise the name of the Lord. So jambo ambalo nataka kuzungumzia lingine la tatu leo ni kwamba tunastahili kutumikiana mmoja kwa mwingine. We are supposed to serve one another. Bwana asifiwe. Unapomtumikia ndugu yako na unapomtumikia dada yako, unamtumikia Kristo mwenyewe. Ah, hallelujah. When you serve one another, or when we serve one another, we are serving Christ himself. Mtu aseme amen. Labda mtu anangoja malaika akuje na nguo nyeupe kwa nyumba yake asubuhi, ati ndio ampatie zawadi nzuri ama kitu kizuri. Wacha nikwambie, labda huyo malaika hutamuona ama hautaona Yesu amekuja tu mwenyewe kukutembelea moja kwa moja. Lakini mwenye atakuja kwako ni huyo ndugu yako, ni huyo dada yako, ni huyo mpendwa ambaye mnashiriki na yeye, atakuja kwa niaba ya Yesu. Halo. Atakuja kwa niaba ya Yesu, na vile utamshughulikia, ujue Kwamba ni Yesu unamshughulikia. Hey. Haleluya! Ukimdharau, ukimpuuza, unampuuza Yesu na unamdharau Yesu. Tunastahili kutumikiana. Vipawa ama karama katika mwili wa Kristo ni vingi. Kuna karama ya neno la maarifa ama word of knowledge, karama ya neno la hekima ama word of wisdom. Kuna karama ya kutenda miujiza, kuna karama ya unabii, kuna karama ya uponyaji or the gift of healings, na kuna karama zingine. Bwana asifiwe sana. Na utagundua kwamba ni watu tofauti wanapewa hizo karama kwa mwili wa Kristo, na hizo karama zinapopeanwa ni kwa ajili ya kufaidi mwili wa Kristo. Mtasema amen. Kufaidi ama kutumikia, sema kutumikia, kutumikia mwili wa Kristo. Karama zinapeanwa za uponyaji ili mwili wa Kristo usikuwe dhaifu, ili watu wasikuwe wagonjwa kwa mwili wa Kristo. Mungu amepea watu wengine karama za uponyaji ili wasijitumikie, bali watumikie mwili wa Kristo. Mtu aseme amen. So wale ambao wako kwa mwili wa Kristo, kanisa, wanastahili kuwa na afya. Kwa nini? Mungu tayari amepeana karama za uponyaji kwa mwili wa Kristo. Karama za kutenda miujiza zimepeanwa kwa mwili wa Kristo. Mungu amepea watumishi wake karama za kutenda miujiza, ndio watu wake wasiende kurandaranda kwa walimu wa uongo na manabii wa uongo na waganga na wachawi, hata wanatafuta miujiza. Miujiza na uponyaji ziko kwa mwili wa Kristo. Haleluya! Kuwa tu na moyo wa kuamini, kuwa tu na moyo wa kumtumikia Mungu, na hivyo vitu utafaidika navyo katika jina la Yesu. Hizi karama zimepeanwa ili mwili wa Kristo ufaidike, sio mtu ajipige kifua ati mimi niko na karama fulani, ati mimi niko na karama fulani. Hapana, tumepewa hizo karama ili mwili wa Kristo upate kuwa na afya, mwili wa Kristo upate kujengeka, mwili wa Kristo upate kuinuliwa. Haleluya! So tunastahili kutumikiana. Sema kutumikiana. Ambia jirani yako, mimi ninastahili kuwa mtumishi wako. Haleluya. Unaona katika mwili, mkono unatumikia mwili wote. Mkono unatumikia mwili wote. Wakati unaenda kuoga, mkono unafanya kazi, unaguza kila sehemu ya mwili kuosha mwili. Miguu inatumikia mwili kwa kutembea. Macho yanatumikia mwili kwa kuona. Kichwa kinatumikia mwili for coordination. Haleluya. Na sehemu zingine za mwili zinatumikia mwili wako. Tunastahili kutumikiana. Haleluya. Haleluya. Yesu alisema ukitaka kuwa mkuu, kuwa mtumishi. Haleluya. Usiwe tu mtu unangoja kutumikiwa, kufanyiwa vitu. Wewe pia unastahili kutumika. Haleluya. Unastahili kufanya kazi kwa mwili wa Kristo. Unastahili kufanya kazi kanisani. Unastahili kutumikia mwenzako. Kama unataka utumikiwe siku nyingine, wewe tumikia mwenzako pia. Bwana asifiwe sana. Are we together? Tunastahili kutumikiana. Njia ya kwenda kwa utawala ama kwa kiti cha utawala ni njia ya utumishi. Haleluya. Kama utakuwa mtumishi, kama utajitoa kufanya kazi ya Bwana ya utumishi, Mungu mwenyewe atakuinua. Haleluya. God will lift you or promote you when you are a servant. Wakati unamtumikia Kwa moyo wa kweli, wakati unajua kwamba kazi unayofanya ni kazi ya Mungu na unamfanyia hiyo kazi kwa moyo mmoja. Mtu aseme amen. Tunatumikiana. Kwa mfano, kama hitaji linakuja la kutumikia mtu, labda dada ni mgonjwa kwa nyumba, hajiwezi, dada wengine wa kanisa waende pale wamfulie nguo, wamwogeshe, wamwombee, wampikie chakula, wamsaidie, wampelekee chakula. Hiyo ni utumishi. Hey. Hey, haleluya! Hiyo ni utumishi, sio kwenda pale kuleta shida, lakini kusaidia. Sio kwenda pale kutafuta makosa, lakini kusaidia. Bwana asifiwe. Ati nilienda kwa bedroom yake, sijui inakaaje. Wewe umeenda kuchunguza bedroom ama umeenda kusaidia? Halo. Bwana asifiwe. Unapata matunda imeletwa pale na vinywaji, unakula yote, unaenda. Na hakuna kitu umeleta. Hiyo sio utumishi, hiyo ni hasara. Come on. Come on. Unapata dada ama jamii wako na wageni. Wageni wamealikwa, ako na sherehe. Na hiyo jamii, wewe kama Mkristo ama Wakristo mnaenda pale, hamwendi pale kukaa chini kutumikiwa, mnaenda pale kusaidia kutumikia wale wageni ambao wamekuja. Haleluya.